Mzee Mkapa tungepigwa bao. Ndio anaibuka John Pombe Joseph Magufuli kama mtu compromise kwamba hatutaki huyu, hatutaki huyu, hatutaki huyu, lakini huyu anaweza. Ndio John Pombe Joseph Magufuli anapenya hapo anakwenda. Lakini naye amekuwa kwenye mapambano makubwa kabisa. Mmojawapo ya wanachama wa mtandao, mimi sasa huwa sipendi kumrejea mtu ambaye hayupo kwa sababu hatakuwa na haki ya kujisikiliza. Mimi amenisimulia mara kadhaa namna ambavyo wanapambana kumvurugia kazi yake. Magufuli alikuwa tu halali usiku kwa sababu hana usingizi au ana kazi nyingi za serikali. Alikuwa anahangaika na hujuma alizokuwa anafanyiwa na hawa watu wa kundi la mtandao. Sisi tumekuja kwenye chama, mimi nilikuwepo kwenye vikao vyote vya ndani na vile rasmi, vya ndani zaidi na vile rasmi. Tukasema chama hichi yani lugha ambayo nitaitumia mnisamee, kimebakwa mno, mali zake zimeibwa. Haya, sisi tunaondoka pale na wajumbe wa kamati kuu, Mama Samia naye alikuwepo, Mzee Majaliwa alikuwepo, watu wengi walikuwepo. Niambie, sisi tumerudisha yale mabilioni ya Chama cha Mapinduzi, nani alikuwa amechukua? Nani? Yale mabilioni tuliacha pale kwenye chama, nani alikuwa ameyachukua? Acha bwana, acha wewe, usitaki niende deep, umeelewa? Usitaki niende deep, maana sasa nitauliza zile bilioni bado ziko au haziko? Alafu niwaambieni hawa watu wanaitwa comprador bourgeoisie, hawa wafanyabiashara madalali, muwe macho. Ndio maana sekta ya madini haipigi hatua. Haipigi hatua kwa nini? Kwa sababu kampuni ya nje inakuja hapa, inajifanya ni wawekezaji, wanakuja na pesa zao kutoka nje, kumbe yuko mtu hapa Tanzania ndio kaja nao. Yaani hii kampuni kwa hawa wazungu kutoka nje wanakuwa cover tu, yeye ndio anakuwa nyuma, alafu baadaye wanajitoa, anaibuka yeye, anakula vitu vyote, rasilimali zetu anaamua yeye, mtu huyu mmoja. Kuweni macho viongozi, kuweni macho. Ndio maana nawaambia 2025, tupende tusipende, nawaambia kwa unyenyekevu mkubwa, ni lazima tumwage oil kwenye Chama cha Mapinduzi. Kama mtashupaza shingo, tutalazimika kufanya uamuzi ambao huwa unatumika tu wakati wa dharura. Ni kama kwenye ndege, maboya huwa hayatumiki, ila tunakumbushwa kila siku kuhusu uwepo wa maboya kwenye ndege. Sasa tusilazimike tutoe maboya, tusilazimishane kutoa maboya kwa sababu tu ya viongozi wanashupaza shingo. Wanashupaza shingo. Wewe ni maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na Tanzania nzima. Wewe nani peke yako? Muogope Mungu, ona soni. Kwa hiyo mimi narudia tena, tuwe macho. Sasa baada ya kusema haya kwenye madini, kumbukeni kwenye madini tupate mgombea anayetambua madini yetu yamebakwa na kuibwa na kudhulumiwa muda mrefu. Ukipekenyua pekenyua unajiuliza, mbona tunaondoa malori kwa malori, malori kwa malori ya bidhaa fulani ya madini yanahitajika Ulaya huko, licha ya kwamba wanatuambia sisi tusitumie. Kwa nini hatupige hatua? Kwa nini? Nani yuko nyuma ya sisi kuto kupiga hatua? Nafikiri mnanielewa, nikipiga hivi ndio mnanielewa. Mnanielewa? Huyo ndo anasema ana uhalali wa kusema, amejitokeza kusema kwa sababu yeye ndiyo mwanamtandao mwandamizi na mwezeshaji. Sasa kaona haka kajamaa kanakuja kubagaza wanamtandao na wanamtandao wenyewe wanachelewa kutoka, na mi nataka mtoke. Kila atakayetoka nitagonga spana za kukuhusu mwenyewe. Kila atakayetoka mi full nondo nazo, kwa sababu kama kuna madocument mliwahi kupoteza, mlipoteza madocuments pale kwenye Chama cha Mapinduzi, lile faili kubwa lililokuwa la muhusu yule mwingine ndio lile walilipoteza. Lakini Mimi access nilikuwa nayo, najua niko nayo hapa, nakumbuka. Kwa hiyo nasubiri mwanamtandao akijitokeza tu, niko na wewe kwa maslahi ya CCM, niko na wewe. Zungumza na watu wa CCM maofisini kule, watumishi wote wanalia, wote wanalia. Zungumza na watu kule, wana watumishi posho zao, wote wanalia. Nani sababu ya mambo haya? Unakuja hapa, juzi nasoma mtandaoni tu hapa, hata nchi jirani huko kasha kwenda kajichomeka kwenye mifumo ya kodi. Anasema mimi natakiwa nisilipe kodi. Wamepeleka mpaka mchakato umefika ngazi ya bunge. Yaani sisi tumekuwa tena taifa la kuzalisha watu waliokosa uadilifu kabisa. What kind of people ni hawa? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nitaka niseme huyu bwana mimi namsikitikia kwa sababu unajua kuna watu kwenye nchi hii wakiendelea kushupaza shingo, sehemu wanastahili kuwepo ni gerezani. Kuna watu kwenye nchi hii wakiendelea kushupaza shingo, sehemu wanaistahili kuwepo ni gerezani. Na hapa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, kitu kimoja hakukifanya sawa sawa ni kuamini hawa watu wanaweza kubadilika. Ni kuamini hawa watu wanaweza kufanya nini? Kubadilika. Akafanya kazi nzuri sana ya maendeleo kwa watu, ni record. Lakini akaona hawa wengine akaacha acha. Ndio maana nilipoulizwa udhaifu ni kuacha wahuni wakabaki mpaka leo. Ona tulipofika. It's very unfortunate. Baada ya kusema haya, nataka niruke kwenye eneo letu la pili. Eneo letu la pili nimeita mustakabali wa mbele. Sasa mimi naona tuna mkwamo. Tuna mkwamo kwa sababu kwenye CCM tuna mkwamo. Hawa mgombea urais na mgombea mwenza wamechakachua taratibu zetu, wamejiteua kwa kuburuza mkutano mkuu. Sasa jinsi mimi twende, mimi nitakuja kukupeni nisiseme sana hii namna ambavyo ule mchongo ulitengenezwa. CCM sisi sifa yetu kubwa tunapendana, tunaongea. Ule mchongo wote unafahamika. Kwa mimi nawasihi tukatae viongozi wa mchongo, tukatae. Leo mimi mtanihukumu viongozi wangu na hamtanipenda, lakini kesho haya ninawaambia yataweka heshima ya Chama cha Mapinduzi. Sio mimi. Tulinde heshima ya Chama cha Mapinduzi, sio heshima yenu viongozi, heshima ya Chama cha Mapinduzi kwanza. Sasa ndani ya CCM kuna mkwamo, nje ya CCM tuna mkwamo. Mkwamo gani? Hofu imetanda, kila unayeongea naye usije ukaniteka bwana, usije ukaniteka, kila mtu usije ukaniteka bwana. Mauaji, wanasema wanaua tangu Mwalimu Nyerere. Haya, kwa hiyo turudi basi. Haya, tafuta time machine ya kuturudisha nyuma. Turudi kwa Mwalimu Nyerere tukamwambie linawezekana hilo? Haliwezekani. Linalowezekana ni kukemea matendo haya sasa hivi, watekaji, wauaji, extrajudicial killings, yaani mauaji yasiyozingatia taratibu, kanuni, katiba za nchi yetu, haikubaliki. Nasema amesema tunataka matokeo. Matokeo. Hilo la kwanza. La pili, hivi hamsikii vyama vya upinzani wanapiga kelele? Unajua tena sasa hivi kwenye chama chetu zinapigwa ngumi kwenye chaguzi, na hii chaguzi kule chini imekuwa vurumai kubwa, vurumai kubwa. Huyu mwingine anakuja ananyakua karatasi, aibu. Mwingine anasema sikubali matokeo, wengine wamekamata makaratasi. Tunaaibisha Chama cha Mapinduzi kwa kazi moja ndogo tu, failure of leadership. Uongozi umefeli. Mlitakiwa msimamie nidhamu ya chama chetu. Watu waende kwenye uchaguzi wakitambua ya kwamba haya ndiyo maelekezo ya chama. Nyinyi mmekwenda pale wote mmejigawanya, kila mtu anawagombea, na yule wale vijana wenu wengine wanapita huko mabarabarani wanapanga safu za wabunge, kila mtu ana watu wake, kila huyu, yani mmejigawanya wabunge kuanzia ngazi ya kifamilia mpaka ngazi ya makundi yenu. Unafikiri sisi kwenye CCM hatuoni? Tunaona vizuri. Sasa kule nje pia kwenye upinzani wanaona mambo haya. Sasa jamani, Kama wamebagazana wenyewe hivi, huko kwenye uchaguzi itakuwaje? Ndio mnatuchafulia hata image ya Chama cha Mapinduzi. Mmekimbia wajibu wenu wa kutengeneza utaratibu mzuri na kuushusha chini. Ndio asili ya vyama kama vyetu. Sasa kule nje nao wanalia, wanasema bwana, hakuna uchaguzi bwana, hatuamini, lazima tuweke mambo sawa. Sasa wakati tunaweka mambo sawa, kap kap, viongozi wao kap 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 kap. Hapana, hiyo ni ngumu. Na mimi hapa sasa napenda kupendekeza mambo yafuatayo. Tuna haja ya kuwa na mjadala wa kitaifa wa uelewa wa pamoja na mwafaka kuhusu tunakotaka kwenda, tukitazama tulikotoka na tulipo. Na haya siyasemi mimi tu, ninayasema haya kutoka kuna precedent, kuna ushahidi tumeshawahi kufanya kabla. Palipokuwa na mkwamo, taifa lilikuja pamoja tukazungumza, na taifa tukikubaliana tuzungumze, na hii inampelekea mzigo huu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Beba, haiwezekani watu viongozi wa dini wanasema oh, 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 oh. Viongozi wa kisiasa oh, oh, oh. Wananchi CCM nao wana Mama sikiliza, lazima tukae sasa tuzungumze pamoja. Na sisi tukikubaliana kuzungumza, kwa sababu tukiacha twende hivi tunaielekea hatari, hatari kwa nchi hii. Unapoanza kucheza na haki za watu, unacheza na amani yetu. Kwa mimi napendekeza mama, kabla hatujawa na mjadala wa kitaifa ambao wewe naomba kwa unyenyekevu nipendekeze utuongozee wewe, jivue hasira, jivue kuchukia, vaa ubaba. Unajua wewe ni baba, vaa ubaba. Wewe ni mama, lakini kwenye uongozi sisi tunakuona kama baba mama. Vaa huo ubaba na umama, vaa, tusaidie taifa letu. Lakini kabla hatujafanya hujatuwekea huo mchakato ambao ni kwa muda mfupi wa kuweka mwafaka na uelewa wa pamoja ili tusonge mbele. Mimi najua juhudi ulifanya Mbowe atoke gerezani, najua kwa kina na kwa hakika na kwa kila taarifa. Usiseme kuna wewe unaye muuni. No, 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 hapana. Mimi nimekuwa msaidizi wako. Sisi wasaidizi natizama hivi, tazama hivi, na pale kwako wasaidizi wale pia wanaangaliaga nani wanaweza wakamuuma sikio, wakaomba ushauri. Hata leo wako wasaidizi wako wananipigia simu, pole pole, za tunafanyeje leo, unataka kusema nini, tuone namna ya kuweka mambo sawa. Na mimi nasema hivi, kuweka sawa mambo nimeshasema. Mama atunyoshee CCM, atuwekee mchakato. Hiyo ni mambo ya CCM ya ndani. Sasa tupate wagombea wapya, tunamwaga oil mwaka huu, lazima kumwaga oil, umeelewa? Halafu kule nje majadiliano ya kitaifa ya hatima ya nchi yetu, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na hii ni ndani ya muda mfupi, turekebishe mambo, tufanye mwafaka kwamba kila mtu anasema kwa kweli sikubaliana na wewe, lakini kwa haya tuliyoyafikia tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi. Kwa tusiende kwenye uchaguzi bila kuzingatia mwafaka wa kitaifa wa pamoja. Lakini kabla tujaenda kwenye mwafaka, nataka kutoa ushauri ambao precedent yake wewe unajua mama yangu, ulivyofanikisha Freeman Mbowe akatoka gerezani, ile njia uliitumia, namwomba Mungu wa mbinguni akupe moyo usiokuwa wa hasira, akupe moyo wa uongozi. Natumia huyo bwana ili mnielewe. Bwana huyo bwana yuko anafahamika, mwachie. Ukishamwachia ile njia ile, unafahamu ile njia ile, ile njia ndio ile njia ile, katoka pale kaingia barabara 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 barabara, ikaingia moja kwa moja kwenye alafu ikakamilika.
Hata wale wasema oh, vipi bwana inakuwaje? Kuna maslahi ya taifa hapa yanalindwa. Lakini mama, niseme kitu kwa unyenyekevu, lakini unisamehe. Mbowe alitoka kwa maslahi ya wachache, wewe ukiwepo. Haikuwa taifa necessarily. Huyu bwana akitoka ni kwa sababu tukae na tuwe na uhalali wa mjadala wa kitaifa, kwa sababu hauwezi kuwa na mjadala wa kitaifa chama ambacho kwa sehemu kinaweza kutoa upinzani kwa CCM. Huyo kiongozi wao ndio yuko huko, si unanielewa vizuri? Haiwezekani, haiwezi kuwa na mjadala wa kitaifa kwa mtindo huo. Kwa hiyo huo mjadala tutakapokuja kuzungumza, katiba inakuruhusu kama kuna kitu kidogo cha kurekebisha, na kwenye mwafaka unasema mimi na wewe hatukubaliani, tunasema mimi na wewe hatukubaliani, lakini kwenye meza hii tunataka maji ya kunywa, mwafaka unaitwa huo. Lakini hauwezi kujenga mwafaka kama hamna uelewa wa pamoja, na uelewa wa pamoja kwenye hili ni kwamba nchi yetu inataka tuzingatie haki na haki huzaa amani. Kwa hiyo hilo tumekubaliana. Sasa katikati kwenye mwafaka hapa nasema mimi na wewe hatukubaliana, lakini tunakubaliana kwenye meza hapa lazima hayo maji ya kunywa, mwafaka huo. Tunasema lazima tuende kwenye uchaguzi, watu tunakubaliana. Kwa kama kuna kitu cha kusogea katikati tukutane tufanye. Lakini kabla huo mjadala wa kitaifa ambao unaupendekeza kwako unyenyekevu mkubwa, yule bwana mwache akuwe huru, akuwe huru. Utaingia mama kwenye historia kubwa sana. Inawezekana usione saizi kama utakuwa umeruhusu hasira ikuongoze kwenye macho yako kuona. Mimi namuomba Mungu akupe roho wa Mungu uone kile ninachokueleza kina maslahi mapana kwa nchi yetu, kwa Chama cha Mapinduzi na kwako pia kama mtu. Sasa nimesema mimi sijatoa kichwani maneno haya. Mwaka 2010 11 tulikuwa tushakuwa kwama kama hapa mchakato wa katiba. Mimi kipindi hicho nilikuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Asasi za Kiraia. Rais Kikwete alisema hapana, lazima tuzungumze. Akaita vyama vyote, akawa na mkutano nao akiwemo CCM. Na sisi watu wa asasi za kiraia tukaitwa, wenzangu wapo wanajua, tukaongoza. Mimi niliongoza ujumbe wa watu 17 kwenda Ikulu. Tukaenda siku ya kwanza, siku ya pili, tukatoka pale tukaenda kwa mwandishi wa sheria CPD wa wakati huo Kasmir Sumba Kyuki, tukaandika, ndio tukapata sheria mabadiliko ya katiba iliyofanyiwa revised ya mwaka 2012. Tulifanya hicho kitu. Sehemu ya pili ni precedent, unaweza kuitumia tunaposema hebu tusimame tuweke mwafaka wa kitaifa kabla kwenda kwa jambo kubwa. Ilikuwa mwaka 2015 mama. Mwaka 2015 tulikuwa tumeshaenda kwenye bunge maalum la katiba. Tume ya Jaji Warioba imemaliza. Ukapigwa uchakachuzi pale. Tume ikatolewa nje ya mchakato wa bunge maalum kwa utaratibu ambao ukitazama kwa jicho la uchambuzi wa kihuni tu, na mnisamehe kwa kusema hivi. Tukaingia kwenye bunge maalum, hakukuwa na uelewa wa pamoja, hakukuwa na muafaka, hakukuwa na maridhiano. Mzee Sita hayupo, mama ulikuwepo, ulikuwa makamu pale kwa mwenyekiti. Naweza nisikubebeshe lawama kubwa kwa sababu mzee Sita yule mimi ndio yani angekuwepo hata hapa leo angekula spana za kutosha. Mzee Wasira alikuwepo, anawakilisha Chama cha Mapinduzi, ameshiriki kuvuruga mchakato wa katiba. Na mimi ni CCM na ninazungumza kwa kujiamini kama CCM. Hili liko wazi, nasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Mwenyezi Mungu unisaidie. Huyu mzee Wasira amevuruga mchakato wa katiba, hana uhalali, alikuwepo pale, lakini mkalazimisha mkalazimisha, ikatoka katiba inayopendekezwa, katiba mbovu, haijawahi kuandikwa kwenye historia ya nchi hii. Haya, baada ya pale nini kikatokea? Baada ya pale kilichokuja kutokea ni kwamba inatakiwa ipige kura ya maoni. Tuko mwezi wa nne, wa tatu, mwezi wa tatu wa nne, kura ya maoni.
Ili upige kura ya maoni unatakiwa uwaandikishe wapiga kura ya maoni, ndio tunasema kipindi kile biometric voter registration, BVR. Uwaandikishe hao, na wanaoandikishwa kwa kura ya maoni ni mchakato separate. Bado itabidi tufanye uhakiki na uandikishaji watakaopiga kura uchaguzi mkuu. Sisi tukasema hapa haiwezekani kupiga kura ya maoni kwa sababu hatujakubaliana, na hoja ya pili, muda hautoshi kufanya mazoezi haya yote mawili. Nini kilitokea? Mzee Lubuva, yule mzee mtu wa maana sana, mtu wa maana sana mzee Lubuva, mtu wa maana kabisa. Tume iliuahirisha ule mchakato wa kura ya maoni mpaka hapo baadaye. Hekima ya juu kabisa. Na tukabaki na zoezi la uchaguzi. Kwani ile kura ya maoni ilikuja? Mimi nawapongeza tume ya uchaguzi hii ambayo ilikuwa siku hizi tume huru hii ndio iliwezesha tusipate katiba inayopendekezwa mbovu kwa kuahirisha ule mchakato. Lakini kuna watu kule hapo kwenye chama chetu walikuwa wanataka tuendelee nayo, kundi la mtandao. Sasa tukikubaliana kuwa na mjadala wa kitaifa, na wahakikishia hii tume huru ya uchaguzi huwa inaangalia maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni kwa maslahi hayo mnaweza kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Hawatakuwa adamant, hawatakuwa jeuri. Na mimi nawasihi, ikiwapendeza Tume Huru ya Uchaguzi, mutakapoona wakubwa wetu wanapenda tuwe na mjadala wa kitaifa, iwapendeze na muone inafaa, rekebisheni ratiba yenu. Muda mpaka kufika mwisho wa mwaka upo, rekebisheni ratiba yenu ili tuzungumze kama taifa, tujenge mustakabali wa sasa na wa mbele kwa maslahi mapana ya taifa. Hata usimamiaji wenu wa zoezi la uchaguzi utakuwa una tija, una afya, una amani, una uhuru. Kwa linawezekana, but we should act now. Na mwisho, hiki kitu kikifanyika na kule kwenye CCM mkajipanga sawa sawa, kubomoa na kujenga na kisha kuweka mchakato, Mama Samia anatusimamia pale. Watanzania wanawapenda na kuwaheshimu. Shida yetu CCM, tunawekaga mbele viongozi wasiojali wananchi, wasioheshimu watu, kinyume na misingi ya CCM. Asili ya uongozi wa CCM ni vitu viwili, haki na kuheshimu watu. Sasa siku hizi mnajua, siku hizi mnaona aibu kuzungumza haki, iko kwenye misingi ya chama chetu. Chukueni hiyo, ni credit yenu. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana, asanteni.